Ni nini kimetokea?
Mfalme ameuawa.
Asante Mungu.
Usifurahie kwa sababu amwelekeza kila kitu Maega.
Hivi ina maana mke wangu umesahau kabisa yale yote mema mazuri makubwa tuliyokuwa aliyokuwa anatufanyia kweli?
Kwa hiyo uko tayari kuutoa uhai wako, eh? Yaani umeshaona kabisa mpaka watu wanadiriki kukufata nyumbani. Unajua nakupangia nini?
Sasa hii kuja kwao hapa, hii ndiyo inayosababisha mimi nimsaidie Maige. Mke wangu, sitishiki na wala sitogopa na wala sitomhofia yoyote ambaye anaweza akaja eti kuja kunitisha kwamba nisimsaidie Maige. As long as Maige ni mwanangu, mtu wangu wa karibu, siwezi kurudi nyuma.
Duso,
Nitamsaidia kabisa, sikufiche. Hii yote ni vitisho tu vidogo vidogo hivi, wala usivifikirie. Mke wangu, usifikirie chochote, yani kama tumeamua na uliniambia kwamba utakuwa bega kwa bega na mimi.
Duso mume wangu, hivi unafikiri mimi sipendi umsaidie rafiki yako, eh? Napenda sana na ninajua fadhila zake, lakini angalia athari zilizotuzunguka. Watu wametoka kabisa, wamekuja mpaka watu wanaamua kuja nyumbani kwako.
Kuna athari gani?
Unajua wamepanga nini?
Waache waje, waache waje. Hakuna, yani wewe usiogope. Yani waache waje.
Kwa hiyo umeamua kabisa kupambana na maadui.
Katika vita kuna maadui, kuna mastering. Kwa hiyo yani lazima mmoja ashinde.
Kuna habari mpya?
Ni mambo yale yale tu ya risasi. Wamesema risasi iliyotumika ndo ile ile tulikuwa tunaishangaa.